الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه، وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه. أحمده سبحانه وتعالى، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla fi ulah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu tabaraka wa taala. Mwanadamu lazima atambue katika kumcha Allahu tabaraka wa taala ndiyo anafanikiwa duniani na akhera. Na leo katika khutba yetu tutashika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mafunzo ambayo lau kama tutayakamata vilivyo yatatusogeza katika daraja ya uchamungu. Hadithi ambayo anaitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na pia al-Imamu Muslim katika sahihi yake anaitaja hadithi kama hiyo, hadithi ambayo kuna mafunzo mawili yaliyopotea katika maisha yetu ya kawaida. Kuna mafunzo mawili ambayo baadhi yetu tumeona ni kawaida na wala si ibada tena, tunafanya kwa mazoea. Lakini kuna mafunzo mawili ambayo lau kama yakifanyika maisha yetu yatasogea kuwa mazuri, na lau kama tukiyaacha mafunzo haya mawili itakuwa tunayadidimiza kila siku maisha yetu kuwa mabaya. Hadithi inayosimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu anasema ya kwamba hakika ya mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyul islami khair? Huyu bwana alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anajua Uislamu ni dini, anajua Uislamu ni mfumo wa maisha, anajua Uislamu ndiyo njia ya mafanikio. Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayyul islami khair, ni jambo lipi bora ndani ya Uislamu? Au ayyul islami khair, ni jambo gani lenye kheri zaidi ambalo tutakiwa tulifanye ndani ya Uislamu? Maana yake ni kwamba tayari twajua Uislamu ni nini, lakini ndani ya Uislamu kuna mambo yaliyokuwa bora zaidi, lau kama tukiyafanya tutapanda daraja, tutafutiwa madhambi, tutatengenezewa hali za kimaisha zitakuwa nzuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama, naomba nifundishe ni jambo lipi bora katika Uislamu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akampa mambo mawili ambayo mimi na wewe tuyashike ili tengeneze maisha yetu. Mimi na wewe tuyashike tengeneze familia zetu. Mimi na wewe tuyashike tengeneze jamii yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, tut'imu ta'am, mambo yaliyokuwa bora katika Uislamu, lishiza watu chakula, wataqra'u salam, na utoe salamu, kwa maana usalimie watu, ala man arafta wa man lam ta'rif, msalimie yoyote ambaye unamjua na ambaye humjui. Hadithi ama mafunzo yamemalizika namna hiyo. Ayyul islami khair, Uislamu gani uliokuwa bora? Hapana.
bali sema jambo lipi bora katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anajua kuna mambo mengi ambayo yapo, anajua kuna fadhila nyingi za kufanya, lakini ilikuwa kila mtu akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaelekezwa jambo la fadhila na lililokuwa zuri kwa munasaba wa ulizo lenyewe. Mmoja anaenda kwa Mtume anamwambia niusie. Mtume anamwambia la taghdab, usikasirike. Niusie tena Mtume, la taghdab, usikasirike. Faraddada mirara, ikawa anarudia rudia, Mtume anamwambia usikasirike. Jamii yetu ya leo, funzo la kulishana chakula na kusalimiana ni funzo ambalo inafaa tulifanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi mno ametuelekeza ni namna gani ambavyo watu wanatakiwa waishi, imma kwa kulishana vyakula, waishi kwa kusaidiana, waishi kwa kila hali ambayo itapelekea maisha yao yatakuwa mazuri. Na hapa ndiyo utapata maneno yanayosema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu mbora katika watu ni yule ambaye anawanufaisha watu. Haya mambo mawili, kuwalishiza watu chakula ni jambo la kuwanufaisha, kuwasalimia watu ni jambo ambalo lina manufaa kwa watu. Kwa hiyo mwanadamu jitahid katika jamii ambayo unaishi, watu wasikitike kukukosa, lakini wafurahike kutokana na ule uwepo wako. Yaani sifikie hatua kwamba wewe ukiwepo na usipokuwepo sawa sawa, hakuna mabadiliko yoyote. Kuwepo kwako na kukosekana kwako hakuathiri jambo katika jamii, hakutengenezi jambo katika jamii. Ndio Allahu tabaraka wa taala katika swala la kuwalishiza watu chakula anasema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Na miongoni mwa sifa za waja wema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, ni wale ambao katika mali zao kuna fungu special ambalo wameliweka. Fungu hili ni kwa ajili ya kuwalishiza watu. Tena watu wanaolishizwa ni namna mbili, lisaili wal mahrum. Kuna watu ambao ni waombaji, yani yeye haoni tabu kuomba, basi huyu kuna kifungu chake mtu ameweka, alafu tena wal mahrum. Na kuna mwingine haombi, hali yake ngumu, hajidhalilishi, haitoi njaa tumboni akaiweka usoni au akaiweka kichwani, bali watu kama hao taarifuhum bisimahum, wanajulikana watu hao kwa zile alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa. Kuna watu hawana sifa ya kuwaomba watu, bwana nipe nipe nipe, hakuna. Hao ni watu wenye kujizuia. Kwa hiyo waja wema ni wale ambao katika vifungu vya mali zao wanaweka fungu la kuwalishiza maskini ambao hawajiwezi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuuogopa na mjilinde na moto wake, walau kwa kutoa sadaka kokwa ya tende. We Muislamu gani huwalishizi wenzio? We ni Muislamu gani katika jamii yako hamna hata siku moja ambayo unafanya ile hali ya kuwalishiza maskini katika jamii iliyokuzunguka, hali ya kuwa Allahu tabaraka wa taala anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanawalishiza watu katika vyakula wanavyovipenda, sio makombo yaliyobakia ndiyo uwape watu, la, kile chakula unachokipenda miskina, wape maskini wapate kula, wayatima walishize mayatima, ala tena wa asira, na mateka wafungwa waliokuwa na hali ngumu na wanahitaji walishwe. Lakini innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Unapowalisha watu walishe kwa ajili ya Allah, wala usitake wakushukuru sana.
Yaani kuna kipindi unataka shukrani mpaka ulambwe miguu, hakuna kitu kama hiko. Na wala usitake watu wakulipizie kwa wema. Innama nut'imukum liwajhi llah, ukienda kuwalishiza maskini chakula, innama nut'imukum liwajhi llah, sio unawalisha maskini alafu tena unawaamuru niombeni dua. Hapa unawaajiri sasa kukuombea dua hii kazi. Chakula ulichowalisha ni ibada, na wao wakikuombea kwa khiari ni ibada, lakini unapoambia niombeeni dua, walipe kwa ile dua wanayokuombea. Leo baadhi ya watu wakienda kwa mayatima, anapiga selfie, katoa biskuti tu kwa mayatima, alafu tena anaweka status katika WhatsApp yake, anaweka katika Facebook yake, katika Instagram, nilipata chakula pamoja na watoto mayatima. Si vibaya kupiga nao picha, bali tunaangalia kusudio la picha ni nini. Kusudio la picha ujioneshe katika jamii, umefeli na sadaka yako. Lakini kama kusudio ni kuwahamasisha ndugu zako wengine wafanye kama unavyofanya, si tatizo katika jambo kama hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni suala zima la mtu kuwalishiza maskini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa mambo yaliyokuwa bora Muislamu anayotakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajibu ya kwamba ni kulishiza chakula. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu muulizaji ya kwamba baada ya kulishiza chakula, wataqra'u salam, na kutoa salamu, ala man arafta, kwa yule ambaye unayemjua, wa man lam ta'rif, na hata kwa yule ambaye humjui. Uislamu wa leo, kuna baadhi ya watu ile salamu kuitoa mbele ya watu, wao wanataka waanzwe wao tu. Kuna baadhi ya watu tendo la kusalimia wenzie hili jambo walipo, na pengine mtu jirani yake anampita kama hamjui, pengine mtu ni muumini mwenzie kama hamjui. Emtizama tu katika ile swala la ibada, khatibu akipanda anaanza kusalimia, hata kama alishawasalimia huko nje. Angalia katika swala la mawaidha, anayekuja kuongea huanza kuwasalimia. Hii yote ni kuonyesha kwamba hii salamu ni miftahul janna, salamu ni funguo ya pepo. Ajab, leo watu salamu wanaichukulia kawaida, hali ya kuwa salamu ni ufunguo thabiti wa kuwaingiza watu katika pepo ya Allahu tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja alikaa na masahaba zake akawaambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi nyie mpaka muamini. Masahaba wakawa wanasikiliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Masahaba bado wanamsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawaambia, awala adullukum ala shay'in, hivi niwajulishe ama nisiwajulishe kitu ambacho idha fa'altumuhu, mkifanya kitu hiko, tahababtum, mtapendana. Niwafundishe kitu ambacho kitaleta mapenzi baina yenu. Masahaba walikaa kimya, kwa maana jawabu lake naam, tufundishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afshu salama bainakum, peaneni salamu, peaneni salamu kati yenu. Kwa maana kile kitendo cha wewe kutoa salamu ukamsalimia nduguyo Muislamu, basi tayari kinaleta mapenzi. Baada ya kuingiza mapenzi kwa ile salamu, tayari mapenzi yanazaa imani. Baada ya imani kuingia, tayari ile imani inakufanya wewe uingie katika pepo ya Allahu tabaraka wa taala. Ni mambo madogo tunayoona katika jamii yetu, kuwalishiza watu, labda mtu kuamua tu kaandaa karamu aite watu. Maana leo kuna baadhi ya nyumba hapaliwi mpaka msiba, harusi, hakika, lakini ni hali ya kawaida tu. Unaandaa siku chakula cha mchana, unaamua watu watano njoeni. Na wakiitwa watano sio unavamia wa sita, la, wakitakiwa watano, hata kama unajua fulani kaalika ugeni, we usende. Sawa, ndio sheria inavyotaka hivyo. Kwa hiyo kualikana vyakula, kulishizana chakula, kusaidiana vyakula, maana si lazima umwalike mtu nyumbani kwako. Yawezekana ukaamua ukatoa pesa, bwana 50,000 hii Fanya jambo la chakula, tayari ushajenga mapenzi na tayari jambo hili umeingia katika ubora wa Uislamu. Ndio miongoni mwa wanachuoni wakasema ibadatu salam, hii ibada ya salamu, qala ba'dhu ulama, baadhi ya wanachuoni wanasema as-sunnatu afdalu min al-fardhi. Katika hizi ibada nyingine zote fardhi huwa inatangulizwa, inakuwa ni bora kuliko sunna, lakini katika ibada ya salamu sunna ni bora kuliko fardhi. Kwa nini sunna ni bora kuliko fardhi? Anapokusalimia Muislamu mwenzio, yeye kuanza salamu kwako ni sunna, lakini wewe unapojibu salamu hii ni wajib, lazima ujibu salamu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokea Imran ibn Hussein katika hadithi ambayo al-Imam Tirmidhi anaitaja na Imam Abu Daud katika sunani yake. Mtume alikuwa amekaa na masahaba, alafu tena akaingia mtu akasalimia assalamu alaikum. Mtume akasema 10, thawabu 10. Katulia. Akaingia mwingine akasalimia assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasema huyo wa mwanzo 10, huyu kachukua 20. Akaingia mwingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema huyu kachukua thawabu 30. Asa fikiria siku ya kiyama mtu ataambiwa atafute thawabu moja tu, thawabu moja ambayo atahangaika. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku ambayo mwanadamu atamkimbia mkewe, mumewe, mwanawe, baba yake, ndugu yake, wazazi wake, kila kipenzi atakimbia. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja atakuwa na lake lenye kumtosheleza. Yawezekana mtu anaogopa, yani mtu kashajiona mimi wa motoni au wa peponi, lakini anaweza akaambiwa naomba thawabu moja tu mimi nipenye pale, hakuna atayekupa. Lakini angalia, kusalimia tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tayari umepata thawabu 30. Haijalishi huyu mtu kaitikia au hakuitikia. Ataitikia salamu, akaitikia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, tayari naye ana thawabu 30. Sikwambii kuanzia asubuhi mpaka jioni, salimia watu 10, una thawabu mia ngapi? Una thawabu 300. Mara wiki una thawabu ngapi? Mara mwezi una thawabu ngapi? Lakini leo baadhi ya watu hawasalimi mpaka wasalimiwe. Kwa hiyo sunna katika salamu ni bora kuliko fardhi. Na wenzetu wema waliopita, ilikuwa mtu hatamani kuanzwa yeye kusalimiwa, yani kila mmoja anatamani yeye ndiye wa kwanza katika kusalimia. Hata Allahu tabaraka wa taala katika Suratul Adab, Suratul Nur, anasema ndani ya Al-Qur'anul Karim, fa idha dakhaltum buyuta, mtapoingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, toeni salamu ndani ya majumba, tahiyatan min indillahi mubaraka, na msalimie kwa salamu inayotoka kwa Allah yenye baraka. Habari za asubuhi, salamu ya habari za asubuhi upati thawabu 30 wala 10, bali utahesabika umeishi katika mazoea. Shikamo hauhesabiwi thawabu 10 wala ngapi, lakini tahiyatan min indillah, salamu kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala, tena mubaraka, yenye baraka, ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndani yake kuna salamu, ndani yake kuna mapenzi, ndani yake kuna dua pia. Kwa hiyo kila mmoja akiyashika mawili haya, asaa siku ya kiyama akakuta mzani wa mema yake umejaa mno. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa mara ya pili nakuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, na ndayusia nafsi yangu kumcha Allahu tabaraka wa taala. Barra ibn Azib radhiyallahu anhu katika moja ya hadithi anasimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuamuru mambo saba na ametukataza mambo saba. Yapo mambo saba, hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Mtume anayaamuru haya saba yafanyeni, alafu tena saba anayakataza. Lakini katika haya mambo saba yaliyoamrishwa ndani yake kuna kuijibu salamu. Kwa hiyo yawezekana wako baadhi ya watu kwa kibri chao hapendi kusalimia watu, basi wewe muanze kumsalimia. Wako baadhi ya watu kwa kibri chao, hata kama yeye anasalimiwa, labda wamegombana, wamekhtalifiana na mwenzie, basi ukimsalimia yeye ananyamaza, usiache kumsalimia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ameitikia hajaitikia, wewe umeondoa jukumu lako mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Tumalize khutba yetu kwa mafunzo mawili. Salamu isiwe inadharauliwa. Salamu ni ibada, salamu ni pepo. Siku moja Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu marra ala sibyan. Hadithi ipo katika muttafaqun alayhi, Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Anas ibn Malik mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapita katika kundi la watoto, fasallama alaihim. Anas ibn Malik akawasalimia wale watoto. Sibyan ni wale watoto wadogo kabisa, sio ghilman. Angalau angekuwa ghilman ungesema ni wale ambao wameinuka inuka, wale watoto wadogo kabisa. Anas ibn Malik anapita kwao, anawasalimia wale watoto. Waqal, na akasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yafaluhu, Mtume alikuwa akifanya hivi, alikuwa akiwasalimia hawa watoto wadogo. Jiulize wewe mara ngapi unapita unasalimia watu? Jiulize mara ngapi unapishana na makundi ya watu unayasalimia. Na katika adabu ya salamu ambayo inatajwa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, yule ambaye amepanda kipando amsalimia anayetembea kwa mguu. Inawezekana uko na bodaboda yako, uko na gari yako, wewe ndiyo msalimie unayempita, assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa namna utayotaka. Ukitaka thawabu 10 ishia hapo, ukitaka 20 yallah, ukitaka 30 maliza salamu. Kwa hiyo lazima uchukue funzo hili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmashi ala alqaidi, na yule anayetembea awasalimie waliokaa. Umeona watu wamekaa sehemu, anza wewe kuwasalimia. Au yawezekana wewe umesimama na watu wamekaa chini, wewe uliyesimama wasalimie wa chini, sio wale watu wakusalimie wewe. Alafu tena funzo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walqalilu ala alkathir, na watu wachache wasalimie watu wengi. Inawezekana mpo watatu, mnapita sehemu, kuna kundi la watu 10, 20, nyie wachache muanze salamu wale. Ikiwa wale watawaanza nyinyi, sawa, watabeba fadhila nyingi, lakini nyinyi mtakuwa mmeipiga chenga sunna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina